Ukurasa wa 378. Stima imekataa, lakini injili inaendelea. Tumekusanyika hapa kuulaza mwili wa mpendwa wetu Mama Grace Chesulute ambaye Bwana amemwita kwake, tukiamini ya kwamba kwa kuwa Yesu alikufa na akafufuka, ndivyo itakavyokuwa kwa wale waliokufa katika Kristo, kwani Mungu atawafufua pamoja na Yesu. Tuseme sala hiyo ambayo iko ukurasa wa 379. Baba wa mbinguni, katika mwanao Yesu Kristo umetupatia imani ya kweli na tumaini la hakika. Imarisha imani hii na tumaini lililo ndani yetu siku zetu zote, ili tuweze kuishi kama wale wanaoamini, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa maisha ya milele. Amen. Kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa
na wakati wa kufa,
wakati wa kupanda
na wakati wa kuvuna kilichopandwa,
wakati wa kuua
na wakati wa kuponya,
wakati wa kubomoa
na wakati wa kujenga,
wakati wa kulia
na wakati wa kucheka,
wakati wa kuomboleza
na wakati wa kucheza,
wakati wa kutupa mawe
na wakati wa kukusanya mawe pamoja,
wakati wa kukumbatia
na wakati wa kuacha kukumbatia,
wakati wa kutafuta
na wakati wa kupotesha,
wakati wa kuhifadhi
na wakati wa kutupa,
wakati wa kurarua
na wakati wa kushona,
wakati wa kukaa kimya
na wakati wa kucheka.
Tutaendelea kusimama tukisomewa Zaburi ya 23.
Tasoma Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha kwenye malisho mabichi, uniongoza kando ya maji matulivu na kunirudishia nafsi yangu nguvu mpya. Uniongoza katika njia sawa kwa izani yake. Nijapopita katika bonde la giza kuu, sitaogopa hatari yeyote, maana wewe u Mwenyezi Mungu u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Umeniandalia garamu mbele za adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kimekijaza kinafurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako Mwenyezi Mungu milele. Amen.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele livivyo. Amen. Tuketi tusomewe waraka.
Somo letu la waraka ni katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 14 hadi 18. Wathesalonike wa kwanza 4:14 hadi 18. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Sisi tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, na kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini. Hili tulilowaambieni ni fundisho la Bwana. Sisi tulio hai ambao tutakuwa tumebaki wakati Bwana atakapokuja, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha fariki dunia. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Bwana ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.